Hii ni Ganaz Media, karibuni tena katika siku ya leo ambapo tunachambua London Derby nyingine, ni West Ham dhidi ya Arsenal katika uwanja wa London. Hii ni derby muhimu sana kwa upande wa Arsenal katika kipindi hichi ambapo Arsenal inajaribu kukeep gap baina yake na timu zilizoko kwenye race ya title very close. Tuanze kwa kusema kwamba ulikuwa ni mechi muhimu kwa pande zote mbili. Kama tunavyojua, West Ham United haikuwa ikifanya vizuri, ingawa matumaini yalikuwa makubwa sana baada ya kuleta kocha mpya, yani Julen Lopetegui, kocha mwenye CV kubwa sana kwa sababu miongoni mwa timu alizowahi kuzifundisha ni Real Madrid. Kwa hiyo kulikuwa kuna matumaini makubwa kwa washabiki, wapenzi na wadau wote wa West Ham United, lakini mambo hayakwenda vizuri. Ukiondoa swala hilo la kwamba timu haifanyi vizuri kama ilivyotarajiwa, mechi iliyopita katika uwanja wa ugenini dhidi ya Newcastle United ambapo West Ham iliibuka na ushindi wa mabao 2-0, imeleta matumaini makubwa sana, na matumaini ya West Ham yanaongezeka wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo wameingia wakiwa na matumaini kwa sababu mbili hizo. Kwa upande wa Arsenal, ni timu ambayo inaonekana ku regain fomu yake baada ya ushindi wa bao 3-0 dhidi ya Nottingham Forest kwenye mechi ya mwisho ya Premier League, na kwenye mechi ya Europe imeweza kuitandika Sporting Lisbon mabao 5-1. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo timu zote mbili zilitakiwa ziwe na tahadhari kubwa, lakini na matumaini makubwa vile vile. Arsenal imeibuka mshindi. Ushindi huu unafanya kwamba ndani ya muda wa siku 7, wiki moja, Arsenal imefunga mabao 13. Mabao mengi sana. Kwa hiyo hii inaonyesha fomu ya Arsenal. Sasa tuingie kwenye uchambuzi wa mchezo moja kwa moja. Tutaanza na takwimu. Arsenal imemiliki sana mchezo huo kwa kuwa na ball possession ya 60% dhidi ya 40 ya West Ham. Kwenye magoli tarajiwa, Arsenal ilikuwa ina XG ya 3.50 wakati West Ham United imegenerate XG ya 1.46. Kwa mara nyingine tena Arsenal ina outperform XG yake kwa kufunga mabao zaidi ya ile XG ambayo imekuwa generated. Kwa upande wa nafasi kubwa za magoli, Arsenal imetengeneza nafasi 5 na kufunga mabao 5, na West Ham United nayo imetengeneza nafasi 2 tu. Mashuti yaliyolenga Arsenal imefanya vizuri 7-2, imekuwa na pasi nyingi vile vile. Kwa upande wa kona, Arsenal imepata kona 10 dhidi ya 2 za West Ham. Kwa hiyo takwimu zinaonyesha wazi kwamba mshindi, yani Arsenal, alistahiki kushinda kwa kiasi alichoshinda. Haikuwa labda ni bahati au mambo kama hayo. Kwa hiyo hiyo ndio kwa upande wa takwimu za mchezo kiujumla, ambazo zinaonyesha kwamba Arsenal inaendelea kurejea kwenye fomu ambayo inastahiki, japokuwa bado yale yanayotutia wasiwasi yanaendelea kutokea, yani majeruhi. Tutalizungumza hilo baadaye. Dakika ya 10 tu, imechukua dakika 10 Arsenal kuandika goli la kwanza. Bukayo Saka anapata assist ya 9 kumradhi, na Gabriel Magalhaes anapiga bao la 3 kwenye Premier League na bao la 4 kwenye msimu. Gabriel Magalhaes amekuwa ni tishio, tuseme ukweli, kwa timu pinzani, kiasi kwamba timu pinzani zimekuwa katika game plan moja. Katika jambo ambalo wanalipanga ni jinsi ya kumzuia Gabriel Magalhaes. Kazi hiyo kwenye mechi ya West Ham amepewa Michail Antonio ambaye ni striker aliyewahi kucheza nafasi za ulinzi, yani beki nambari 2 au beki wa kulia. Lakini kazi hakuweza kuifanya vizuri, kwani mpaka mwisho mchezo kumalizika Magalhaes amepiga bao moja na kusababisha penalty moja, yote mawili yametokea kwenye kona. Gabriel ameendelea kuwa tishio kubwa kwa wapinzani kama nilivyosema, kwenye mipira ya kona na mipira ya adhabu vile vile, kutokana na uwezo wake mkubwa sana katika swala zima la mipira ya angani. Dhidi ya West Ham, licha ya kulindwa na Michail Antonio, amefanya vizuri, amekimbia na kumtoroka Michail Antonio na kuenda posti ya mbele. Julian Timber alicheza mchezo sio mzuri, kwani alimsukuma kidogo sana kwa kutumia bega, kitu ambacho kwenye mpira kinaruhusiwa. Hivyo siku nyingine ile naamini inaweza ikatolewa foul, siku ile haikutolewa foul na alimsukuma mchezaji wa West Ham kwa kutumia bega, ambapo aliruka na kuukosa mpira ule na ukamkuta Gabriel akauweka mpira wavuni. Gabriel Magalhaes performance ilikuwa ni kubwa, 7.6 ndio performance rating yake. Amepiga bao moja, amesababisha penalty moja, ameblock shoot moja, tackle moja, duels alizoshinda ni moja tu, lakini alikuwa na pasi sahihi 81 na magoli tarajiwa ni 0.20. Ni goli tarajiwa kubwa sana kwa mlinzi center back. Utaona kwamba tackles na mashuti na duels Gabriel hakufanya mambo mengi. Hii ni kwa sababu pamoja na kwamba West Ham ilipata mabao, defense ya Arsenal haikuwa na kazi kubwa sana, hasa ule mstari wa nyuma kabisa. Kwa hiyo hakuwa na tackles nyingi au duels nyingi. Dakika ya 10 Arsenal imeongoza. Dakika 17 baadaye, dakika 27, Leo Trossard kwa mara nyingine anapiga mabao mawili back to back kwenye benchi mbili mfululizo. Tunaweza kusema kwamba sasa Trossard anarudi kwenye form. Assist imetoka kwa Bukayo Saka tena. Safari hii key pass imetoka kwa Martin Odegaard, ambapo Leo Trossard ameonyesha ubora wake, na sababu iliyochangia kwa Leo Trossard kuonyesha ubora huo ni kucheza kwenye nafasi yake halisi, yani attacking on the left side au left wing kama utapenda. Uchezaji wake umeimarika kutokana pia na movement nzuri. Kwa mara nyingine tena anakuwa kwenye mahala sahihi na wakati sahihi, na hivyo anapata nafasi ya tapping goal. Lakini kazi nzuri imefanywa na Martin Odegaard kwenye pre-assist pass, yani key pass aliyoitoa, ambapo aliunyanyua mpira ukamkuta Bukayo. Bukayo ameutuliza kwenye paja kwa mguu wa kushoto na kulay off kwa mguu wa kulia across in front of the goal, ambapo Kai Havertz alijaribu kuslide akaukosa, lakini ilikuwa ni goli rahisi sana tena sana kwa Leo Trossard. Kwa hiyo dakika 27, 2-2. Trossard was the second best in terms of performance uwanjani, kwani ana goli moja, ana assist moja. Goli tarajiwa XG ni sifuri nukta, magoli tarajiwa ni 0.84, na XA pasi za magoli tarajiwa ni 0.23, pasi sahihi ni asilimia 48. Ametoa key passes, ameattempt key passes 8, kati ya hizo 4 zimefanikiwa. Kwa hiyo Trossard alikuwa na mchezo mzuri sana. Dakika chache baadaye, exactly 7 minutes, dakika 34, Martin Odegaard nahodha alipiga penalty ambayo ameipata Bukayo Ayoyinka Temidayo Saka kwa mara nyingine. Kwa hiyo Saka tayari ameassist mara mbili na anashinda penalty kwenye goli la tatu. Martin Odegaard anaendelea kuwa muhimili muhimu wa mafanikio ya Arsenal kutokana na uwezo wake wa kupenya kwenye maeneo ambayo yana msongamano ya wachezaji, yani tight spaces, halafu anaweza aka keep ball na kuattract madefender wengi. Hii inafanya wachezaji ambao wanamzunguka kupata nafasi. Kama tunavyoelewa kwa kawaida, Bukayo Saka anakuwa doubled up au tripled up katika marking, wachezaji wawili au watatu wanamwangalia Bukayo Saka. Kwa hiyo anapokuwepo Martin Odegaard akapenya kwenye tight spaces na kumiliki mpira, hii inafanya mabeki wanashindwa kujipanga, na vile kutokana na kuwa attracted kwake yeye, na Bukayo Saka anapata nafasi. Kwa hiyo huo ndio ufundi mkubwa wa Martin Odegaard, na hii husababisha upande wa kulia wa Arsenal kuwa ni upande wenye hatari zaidi kuliko upande wa kushoto kwenye masuala ya attacking. Kwa hiyo Martin Odegaard akapiga penalty ile na kuandika bao, lakini mbali ya kufunga goli, Martin Odegaard ana 2 key passes na alikuwa na goli tarajiwa ya 0.82, of course imekuwa generated na penalty, na pass tarajiwa 0.13 kwa sababu pasi zake za jana nyingi zilikuwa ni pre-assist badala ya assist. Lakini pasi sahihi ni asilimia 89. Kwa hiyo Martin Odegaard kwa mara anafanya vizuri vile vile katika mchezo huu. Goli la nne limefungwa na Cobra Kai baada ya pasi maridadi sana dakika 2 baadaye. Zilikuwa ni dakika ambazo sita naweza kusema za wazimu, kwa sababu magoli Manne yamefungwa ndani ya dakika 6, mawili ya Arsenal na mawili ya West Ham kuanzia dakika ya 34 mpaka dakika ya 40. Kwa hiyo dakika 36 Cobra Kai amepiga bao baada ya pasi maridadi iliyopigwa ndefu kutoka kwenye half ya Arsenal na Leo Trossard, ambapo aliweza kumpima defender Kilman alipojaribu kutaka kuchukua mpira ule ulimshinda na ukamfanya Kai Havertz ajikute yuko ana kwa ana na goalkeeper. Anaendelea Kai Havertz kuonyesha ubora wake akifikisha bao la 9 msimu huu kwa kufunga goli hilo kwa ustadi wa hali ya juu kabisa katika tukio hilo, ambapo baada ya kupokea pasi ile kutoka kwa Leo Trossard, Kai Havertz alionyesha composure ya hali ya juu sana na kufanya umaliziaji baada ya kudrop shoulder la kulia na kupiga mpira kwa mguu wa kushoto chini ya mguu wa goalkeeper upande wa kulia na kuandika bao la 4. Mpaka hapo mechi ilikuwa imemalizika baada ya kuwa bao 4-0, lakini West Ham hawakukata tamaa. West Ham hawakukata tamaa kabisa, kwa sababu dakika 2 baadaye Emerson Palmieri alipiga free kick ambayo iligonga mwamba ya juu wa juu na kuingia ndani. Lilikuwa ni bao bora katika mchezo wa jana. Emerson Palmieri simkumbuki kupiga free kick za aina ile alipokuwa Chelsea na hata baada ya kuhamia West Ham, lakini amefanya alichokifanya sio mara moja. Alipiga free kick nyingine nayo iligonga mwamba wa juu na kutoka nje badala ya kuingia ndani, nayo ilikuwa ni free kick hatari sana. Lakini bao lile referee amefanya makosa. Tackle ya Declan Rice kwa Lucas Paqueta haikuwa foul, ilikuwa ni clean tackle, lakini kwa sababu ambazo referee anazielewa mwenyewe aliamua kutoa foul ile. Haikuzungumzwa sana habari hii kutokana na ushindi mkubwa wa Arsenal, lakini hii game ingelikuwa iko tight, hili lingekuwa ni gumzo kubwa sana la mchezo ule, hili na ile swala zima la goli la kwanza ambapo Jurrien Timber alisukuma mchezaji kwa kutumia bega. Dakika 2 baadaye, kwenye dakika ya 40 ya mchezo, Carlos Soler alipenyeza pasi safi kabisa iliyomkuta Wan-Bissaka akiwa through tayari. Wan-Bissaka aliupiga mpira ule kwenye posti ya karibu ambapo David Raya, goalkeeper wa Arsenal, alishindwa kuokoa mpira ule. Wan-Bissaka ndio alikuwa mchezaji bora kwa upande wa timu ya West Ham. Alikuwa na mchezo mzuri sana. Alionyesha ubora wake katika suala zima la ulinzi, uimara katika ulinzi, lakini pia alikuwa anapanda na kuchangia katika mashambulizi, jambo ambalo ni mabadiliko kwenye mchezo wake baada ya kuhamia West Ham. Haya hatukuwa tukiyaona alipokuwa anachezea Manchester United. Goli la mwisho la mchezo lilifungwa na Bukayo Ayoyinka Temidayo Saka, Star Boy, baada ya Gabriel Magalhaes kuwin penalty. Bukayo Saka mwenyewe alipiga kona ile, Magalhaes akaenda angani na kuupiga mpira kichwa, haukuelekea golini, lakini goalkeeper wa zamani wa Arsenal Lucas Fabianski alitoka na kumpiga ngumi ya uso Star Gabriel Magalhaes, na hivyo mwamuzi alidelay kuitoa penalty ile, lakini hatimaye alitoa penalty. Naamini ule ulikuwa ni uamuzi sahihi. Bukayo Saka hakupiga penalty nzuri, lakini iliishia kwenye wavu. Another very big, big performance by Starboy Bukayo Saka. Performance rating ni 9.2, ana goli moja, ana pasi mbili za goli na ameshinda penalty moja, huku akiwa na pasi tarajiwa za magoli XA ya 0.30 na amepiga krosi 6, 4 zikiwa ni pinpoint crosses zilizowafikia washambuliaji wakiwa tayari wako ndani ya box. Amepiga mashuti matatu, moja likiwa ni on target. Ilikuwa ni performance kubwa sana tena sana ya Bukayo Saka. Hii performance hii pamoja na assist mbili zinamfanya Bukayo Saka sasa hivi aongoze Europe nzima katika suala la assist kwenye ligi, akiwa na assist 10. Anakuwa ni mchezaji anayeongoza tebo ya ligi kwenye zile ligi tano kubwa za Europe, yani Bundesliga, Serie A, Premier League, Ligue 1 ya Ufaransa pamoja na ligi ya La Liga. Bukayo Saka kama nilivyosema ana assist 10, anafuatiwa na Nuno Tavares aliyeko Serie A ambaye anachezea klabu ya Lazio akiwa kule kwa mkopo kutoka Arsenal, ana assist 8. Nuno Tavares ana fly sasa hivi. Omar Marmoush, Egyptian King mpya huyu aliyeko Bundesliga ambaye anachezea Eintracht Frankfurt ana assist 7 akifungana na Lamine Yamal wa Barcelona pamoja na Mohamed Salah wa Liverpool. Baada ya hapo wanafuatia wachezaji kadhaa wenye assist 6 akiwemo Cole Palmer wa Chelsea, Joao Neves wa PSG, Rafinha wa Barcelona pamoja na Grifo aliyeko Bundesliga kwenye timu ya Freiburg. Harry Kane anatimiza tebo yetu akiwa na assist 5 na wako wachezaji wengi wengine wenye assist 5-5 kwenye ligi hizo. Kwa hiyo Bukayo Saka kwa mara nyingine anaonyesha ubora wake kwa kuongoza Europe nzima katika suala la assist. Arsenal imekamilisha mchezo ikiwa imeshinda ushindi mkubwa wa mabao 5-2. Kipindi cha pili hakikuwa na goli cha ajabu. West Ham wali raise mchezo wao. Arsenal wali kind of waliamua kuhold na ku see game out, kuhakikisha kwamba mechi inamalizika na ushindi wa mabao 5. Na hivyo basi ushindi ule unaipeleka Arsenal kutoka nafasi ya 4 mpaka nafasi ya pili, tukiwapita Chelsea kutoka alphabetical order, kwani tumelingana kila kitu. Kwa hiyo hiyo ndio hali ya mchezo, hayo ndio matokeo ya mchezo. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa clip yetu ya leo. Jina langu ni Mani Mohammed. Tafadhali sana tena sana subscribe kama bado hujafanya hivyo. Tukutane tena siku nyingine. Tunakushukuruni sana sana kwa kutuangalia.